Nimekutana na ex wangu jamani, kapauka, Karen Herbert Ngatuni, mtoto wa mzee Ngatuni, hali yake ni nimekutana nikamwambia, vipi, mbona kama unaishi Mburahati na unaishi Mbezi Beach?
Ndo mambo unayoyapenda.
Nimefurahi.
Saa ya pili hii hapa majirani. Asante DJ Na kwa mziki mzuri, majirani wana enjoy, umeamsha ile mbaya.
Mm.
Tuko na Mtabe app, tunaendelea kubukua kwa raha zetu tena popote pale tulipo na tukiwa na simu zetu za mkononi. Kama na wewe ni jirani ambaye unatamani kusoma kupitia jukwaa la Mtabe, tena kozi zimeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili, basi pakua application ya Mtabe, ama unaweza ukaingia Play Store ama App Store, andika Mtabe app, ipakue, jisajili, ama unaweza ukaingia kwenye tovuti ya www.mtabe.co ama ukapiga simu kwa maelezo zaidi.
Mm. Ndio.
Namba ni 0674 33 50 83.
0674 33 50 83.
Endelea kubukua na Mtabe, lakini tuko na Simba la Mikeka.
Mm.
Unapozungumzia Simba la mikeka unazungumzia Leonbet, vijana ambao jana walisikiliza utabiri wangu. Nilisema kuwa Singida atafungwa na kweli asubuhi nampigia Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba apokee simu zangu.
Mm.
Nilikuwa nataka nimwambie tu taarifa, nilishatandika mkeka kupitia Leonbet. Kwa hiyo wewe kama hujanisikiliza na hujapata maelekezo, ingia www.leonbet.co.tz. Ukishauchukua mkeka wako utakuja kunishukuru. Ukisha download your application hiyo utakuja kunishukuru. Kwa sababu cha kwanza, utakapojisajili na Leonbet ukafungua akaunti yako, alafu ukajisajili kwenye promo code kwa kuweka namba 1818, maana yake 1818, basi chochote utakachoenda kukifanya wana double.
Mm.
Mfano, ukienda kutandika mkeka wa game ya leo ya Simba au game ya jana ya Yanga, ungetandika mkeka ungeshinda. Jana niliwaambia watu waweke over. Ile game ilikuwa na over, yani magoli zaidi ya moja. Kwa hiyo au G, au labda wengine walienda kuweka kwenye GG. Sasa hapa walioweka over walipata pesa zao na walidouble.
Mm. Mm.
Wale GG kuna muda mwingine kama vile walipuyanga, lakini mkeka wao ulikuwa umelindwa. Kwa hawajakosa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu ambaye mambo ya mpira huyajui, njoo kule kasino tukaspin. Lakini kama huwezi kuspin, njoo hapa ndugu yangu tupate maokoto yetu kupitia Aviator, kindege kile tukirushe tuweze kupata maokoto.
Mm.
Hao ndio Leonbet. Maana yake hawa bwana, ukishinda lako unaihamisha hapo, hamna cha kusema sijui internet inasumbua, mtandao unasumbua.
Mm. Ndio.
Leonbet hatuna longolongo kama hizo. Na kuna watu huwa wanashtuka kuona maokoto yanavyoingia. Ndugu yangu, hatujakosea.
Wanaogopa.
Wewe ulijiunga na promo code ya 1818 baada ya kujisajili na Leonbet, basi hiyo ni haki yako ya msingi. Call me DC Mwijaku, niko Leonbet. Tunawaita Simba la
Mike.
Mikeka.
Haya, una habari gani?
watu wa maana kabisa.
Mm.
Habari ni nyingi sana Mariam Kitosi.
Karibu.
Mji umetulia na mji ulikuwa na mbwembwe, lakini mbwembwe zote zimeisha Mariam Kitosi.
Kwa nini sasa?
Lakini kubwa ni kuambie kuliko yote, ambayo kwangu mimi naweza nikasema linanipa funzo katika maisha. Nilikuwa naongea kwa dhihaka hapa, lakini kwenye maisha usimuombee, usifurahi mwenzio anapata changamoto.
Mm.
Changamoto ya mwenzio ikufunze wewe. Wanasema changamoto kwenye maisha ni kama kijiti vile mnapokezana. Mbio za vijiti tunavijua.
Mm.
Nakimbia nikifika mbele nampa yule. Katika ile rotation unaweza ukawa umekimbia kwa jitihada zako zote, lakini mwenzio unampatia kijiti chako asikimbie mbio zile.
Ndio.
Kila mtu anakimbia mbio zake. Sasa jana nimekutana na watu wawili, ni marafiki zangu sana, wamepitia changamoto. Lakini changamoto walizopitia juzi, jana tulikuwa juzi ile ilikuwa Jumatatu, tulikuwa na hoja hapa, tulikuwa tunasema wanawake katika familia, mpenzi wako ku appreciate kitu unachofanya huwa tunachukulia poa sana. Jana mshikaji wangu ameachana na mwanamke wake kisa hajapata appreciation kutoka kwa mpenzi wake. Anasema yuko mtu ambaye anamthamini kuliko mimi.
Mm. Mm.
Akaanza kuniorodheshea vitu alivyofanya, nikamwambia no, wewe umeplay your part.
Mm.
Kama hujaona result basi kuna kitu mwenzio kinamfanya hayupo sawa mpaka aone. Akamwambia Mwijaku, achana hii Valentine's ni utoto.
Mm.
I'm playing my best. Akaanza kuniorodheshea vitu anavyomfanyia mke wake, lakini hajapata result.
Mm.
Ila mimi nikamwambia tu ugomvi wenu sio wa kupata shukrani kutoka kwa mwenzio, utakuwa ni kitu kikubwa. Binti jana ameondoka kwao, amerudi kwao.
Mm. Wameufuga.
Hili tatizo nafikiri lilikaa hawazungumzi, yes.
Walikuwa hawazungumzi, wanachukulia poa kila kitu poa.
Na nilikuwa nakuja kumwambia kuwa nyinyi mnaonekana mlikuwa hamzungumzi, hata mbele ukimfanyia vitu vizuri mwenzako akikumbuka yale ambayo hamjayasolve anaona is nothing.
Mm. Mm. Kabisa.
Lazima muwe na tamaduni za kuzungumza ili mwenzako atakofanya maamuzi awe mwepesi kukwambia asante, appreciate.
Mm. Au samahani.
Lakini kama hamjazungumza umechukulia tu ule ubaba.
Mm.
Na rafiki yangu mimi ana kawaida ya kujifanya ni mwanaume.
Mm. Mm.
Yaani mimi ni baba, yaani basi pasi kushika chini. Sasa hiyo
Anajifanya ni mwanaume ila anazidisha sasa.
ni mwanaume, lakini sasa uje kwenye nyumba Lazima ukikosea muombe msamaha mwenzio.
Amekuwa hakimu sasa. Mm.
Kwa njia yote, tafuta njia yote ile muombe msamaha.
Mm. Mm.
Na hii sasa yeye kwa namna yake hakuomba msamaha mwenzio, kwa amekaa nalo. Unajua ogopa mwanamke anakubali yaishe. Yaani sawa tuendelee na maisha.
Mm.
Sawa mimi ninakosa tuendelee.
Ana yake anayaweka.
Anaweka.
Ana anahesabu.
Sasa anahesabu. Sasa hivi karibuni kajaribu kuwa good husband sasa.
Mm.
Haoni ile reaction ambayo alikuwa anaitamani kuiona kutoka kwa mkewe.
Ndio.
Sasa kichwa kikamuuma.
Mm.
Wakafika hatua jana mwanamke amekwenda kwao, amesema tu wampe break. Wakamwambia sasa hiyo break usiombe akutane na mtu ambaye atajua kukea.
Mm. Mm. Umekula kwako.
Nimwambia kama unaweza mrudishe. Mimi nimemshauri kama unaweza mrudishe.
Kweli.
Atakutana na mtu anayejua kujali. Utaona utaomba ardhi pasuko uingie chini.
Na siku zote Mwijaku, vitu vidogo vidogo tunavyovidharau ndio huwa vinapelekea wakati mwingine mahusiano kuvunjika.
Ndio.
Unaweza ukafanya hata jambo kubwa ukamwambia tu mwenzio samahani na akakusamea akakuelewa kabisa, lakini hivi vidogo na bwana na wewe hata hili unaliendekeza na kila kitu unasema kila kitu unagubu sio nini, vile mtu anaona mimi nimekwambia ili ubadilike, lakini wewe unaona poa poa, basi haya basi haya samahani, basi haya maisha.
Bye. Unanionaje?
Mtu anaona unamdharau, anaweka ile, anahesabu likisha kufika hapa anasema jamani, naona nimeshindwa
Yanajaa.
Ya kazi gani?
mimi. Wa alaikum salam.
Kwa hiyo jambo langu nilikuwa nataka kupitia rafiki yangu huyu, endapo una changamoto na mwenzio, jaribuni kusovu kabla hujaona eti limeshaisha.
Mm. Mm. Mm.
Sovu, mzungumze.
Kuzungumza. Mm.
Yaani usiassume Mariam kashanisamee, lishaisha.
Mm-mm.
Usiassume.
Kabisa.
Ongea. Baada ya kuongea, kama umeona umekosea mwambie nisamee.
Mm.
Alafu then move on, endelea na maisha yako.
Kabisa.
Umeshapata?
Mm.
Hilo ndio kubwa ambalo tunalikosea na hatulifanyi.
Kweli.
Sasa ni muda wa Mboni na tunaungana na producer wetu Umi Suleiman ambaye yuko Bagamoyo.
Mm. Mm.
Kashafika.
Yuko Bagamoyo.
Mwanamke ana kiranga huyu, anajua kazi yake.
Mm.
Mapema kabisa yuko pale. Kunani? Basi tutamsikiliza hapa tukiwa tumeungana naye live kabisa.
Mm.
Umi Suleiman.
Mambo vipi Mariam Kitosi?
Mambo poa cheche.
Cheche jirani za kwako?
Njema, uko live kwenye Jirani hapa. Muda wetu wa Mboni ndo huu.
Ndio.
Karibu.
Asante. Mi bwana, leo niko Bagamoyo, na kama unavyojua tena Crown FM tunasikika ukanda wa pwani pia, na mboni ya jirani siku zote haina mbambamba, kwa sababu tunafika sehemu yoyote ambapo Crown FM inafika.
Ndio.
Niko kwenye shamba moja la Mwarabu mmoja anaitwa Mohamed Rubia. Kuna heka kama 200 hapa, ambapo kuna wakulima wamekuja kutoa kero zao, yani wametema nyongo kweli kweli kutokana na kile ambacho kinaendelea na shamba hili kinaendelea hapa shambani.
Ambacho kinaendelea ni nini?
Shamba hili tangu miaka ya 1965 walikuwa walikabidhiwa, walikuwa wakilima, na ndani ya hili shamba kulikuwa na minazi, ambapo wao walipewa nafasi ya kuweza kulima tu na kuangalia hiyo minazi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajipatia riziki kupitia hili shamba. Kumekuwa na sintofahamu baada ya watu kuvamia eneo hili na kutaka kuingiza greda ili waweze kuondolewa mazao yao. Na kiukweli kuna mpaka wakina bibi watu wazima ambao hata umri wao hawaujui, hawakumbuki, wamekulia hapa tangu miaka hiyo wakiwa hai na baba zao wakiwa hai, mama zao. Kwa hiyo wanasema wamekuzwa kupitia shamba hili. Kwa hiyo niko hapa, hali ya Bagamoyo ni nzuri, japo jua la Dar es Salaam ni kali, jua la Bagamoyo ni kali kama ni sawa, kwa sababu ni ukanda wa pwani na kuna bahari, kwa hiyo joto ni kama kawa.
Hali ya hewa kuliko la huku.
Ila nimepapenda kwa sababu nitarudi na kisamvu niwalete majirani,
Kwa hiyo nazi.
nitarudi na nazi, madafu kidogo, na vitu vingine vingi vya pwani pwani, samaki, unajua huku bahari maji chumvi.
Anavyopenda kula.
Mi hapo kwenye kisamvu nazi na samaki, tafadhali, tafadhali ole wako sasa urudi hivyo hivyo.
Hey. Usije ukatubebea uyoga wa sumu tu we bibi.
Kwa sababu nikitoka hapa naenda pwani sasa kwa wavuvi, maana na kwenyewe
Mm.
We
nina jambo langu pale.
Mm.
ndio.
Kwa hiyo nikifika kama kawaida, tegemeeni samaki.
Wa kutosha.
Kama unataka kolekole, unataka changu, unataka
Changu.
Tunakuagiza hivi hivi na hela.
kamba.
Maki sana ka promo imekuwa kubwa sana.
Mi sio shida zangu, we usijali.
Tajiri.
Mizali nina kipaji cha mdomo, samaki nitawapata na nitarudi nao.
Yasije kakukuta kukukuta. Sasa usijifanye una kipaji.
Hapana, kwa hiyo mtegemee.
Kama ya Tony 16 kutualika nani chakula sasa akatukimbia.
Malipo.
Mimi hizo sijawahi kuahidi kitu nikashindwa kutekeleza. Kwa hiyo hizo sio shida zangu. Nyie tegemeeni samaki.
Amina, sawa.
Lakini pia tukitoka hapa tunaenda kwa mtendaji, tunafanya mpango wa kukutana na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti
Bwana huyo bwana ambaye uliyemtaja jina nimemsahau wa awali.
Rubea.
Bwana Rubea, huyu Mwarabu
Umepata nafasi ya kuzungumza naye na yeye?
alishafariki miaka mingi sana.
Alishafariki.
Unajua zamani walikuwa na utaratibu wa kuishi kijamaa, hakukuwa na ile kuna makabidhiano ya makaratasi. Kwa hiyo aliwaamini kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanamzunguka na yeye alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo alivyofika maeneo ya Bagamoyo akapata eneo lake kubwa sana ambalo akawaambia wananchi, majirani zake, bwana nyinyi mtalima, mjipatie riziki hapo na watoto. Na wenyewe wanamsifia, wanasema alikuwa ni mtu mzuri sana.
Kwa hiyo baada ya yeye kufariki sasa wale waliobaki ndio wanataka kuwatimua wale ambao walipewa hiyo sehemu kwa ajili ya kulima, wengine wakageuza makazi.
Yes. Wale waliobakia sasa ndo, kwa sababu eneo limekuwa ni kubwa na limekuwa ni shamba, kwa hiyo watu wanataka waweke viwanja hapo, waweke eneo la makazi. Kwa hiyo na wao wanasema wako hapa miaka mingi wanalima, yatakapowekwa makazi wataishi wapi? Watalima wapi?
Tunaisubiria hiyo kupitia Mboni Yetu, kwa sababu umeingia kazini, basi tunaamini kupitia Mboni Yetu hapa hapa kwenye Jirani tutasikia, tutatazama na kujua kwa undani kuhusiana na hilo ambalo linaendelea hapo Bagamoyo. Na kwa namna fulani pia, kwa sababu likifika hapa kuna majirani wazuri ambao wameshika nafasi ambazo wanaweza wakasaidia, basi msaada unaweza ukatoka wa busara kabisa, kila mtu akakaa katika sehemu salama.
Kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru Mariam Tos na Riamali.
Na Mwijaku mbona umshukuru na beef
Wacha niendelee na majukumu. Na Mwijaku. Mwijaku sijamsikia.
Nakusikia vizuri sana mdogo wangu, hata sauti yako unavyoripoti unaripoti vizuri, umeanza kunishawishi. Wakati unaanza kuja Crown hapa hata sauti ilikuwa itoki, hali yako ulikuwa na swaumu kubwa.
kama mdogo wako.
Mwijaku
Chezea swaumu.
umeanza. Kwa hiyo unanifikiria kuniweka kwenye nafasi gani?
Hapana, kwa sababu nanunua gari lingine, unaweza ukawa mlinzi wa gari yangu.
Hey.
Mwijaku jiheshimu wewe.
Unafaa hivi. We Alikiba akikufukuza unapakwenda? Mume huna.
Mama.
Mwijaku, mbona sakata limechukua sura mpya?
Unapakwenda wapi we Alikiba? Na usinichefue nimwambie mfalme akufukuza. Unajua nguvu hiyo ninayo.
Mambo hayo. Kwa hiyo unafanya kazi uliosomea ya uchawa.
Uko Bagamoyo. Umi, Bagamoyo, wakati tunamaliza na kushauri, kuna vingi mbali na nazi, samaki na matukio, kuna wengi, kuna wenyeji huko, wajuzi wa mambo kabisa.
Wenyeji nimeshaonana nao.
Hakikisha unamtuliza huyu jamaa.
Ai, anakwambia Bagamoyo hamna fundi huyu.
Nimewaambia hivi, kinga yangu ni ndogo. Nimewaambia wenyeji, jamani, mimi kinga yangu ndogo.
Anasema
Mi mwepesi wazee.
Wakaniambia usijali, wewe uko na sisi hapa, kinga kubwa utaipata. Kwa hiyo hata msijali.
Asante Umi, endelea kubaruza hapo Bagamoyo, tukutane kesho kwenye Jirani.
Crown Media.
Sawa, shukran sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.